Naitwa Apostle Jhaness Jhn. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo tuna neno la Mungu ambalo linatoka kwenye Waebrania 10 mstari wa 16 hadi wa 17. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana kwa kipindi hichi chote umekuwa ni mtu ambaye umemwasi Mungu. Baada ya kumwasi Mungu, umekuwa ni mtu ambaye umetoka kutegemea njia za Mungu, unaanza kuhisi Mungu hawezi akakubariki, Mungu hawezi akakuinua, Mungu hawezi akakufanikisha wala kutenda jambo lolote la amani kwako, na unabidi sasa uanze kuziishi njia zisizofaa kwa sababu unajihukumu, unajiona mwenye dhambi na ambaye hawezi akasamehewa. Lakini leo nina habari njema kwako. Haijalishi umetenda dhambi nyekundu kama damu kiasi gani, haijalishi umekuwa ni mtu ambaye umemwasi Mungu kwa kiasi gani, haijalishi ni kwa kipindi gani umefanya vitu ambavyo havimpendezi. Inawezekana ulikuwa unafanya uasherati, inawezekana ulikuwa unafanya uzinzi, inawezekana ulikuwa unafanya uchawi, au inawezekana ulikuwa unafanya kila mambo yoyote ambayo hayampendezi Mungu. Sasa baada ya kufanya hayo yote, umeamua kujitenga na Mungu na kuzidi kufanya dhambi tena na kufanya uasi tena, kwa sababu unahisi mkono wa Mungu hauko tena upande wako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kupitia Waebrania 10:16 hadi 17, Mungu mwenyewe Yesu Kristo anasema hivi kwamba asema hivi kwamba nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa leo ukiamua kuanza kuzifata sheria za Mungu, leo ukiamua kubadilika na kutoka kwenye njia zisizofaa, ukaanza kumtanguliza Mungu, kuishi mapenzi yake, lakini kutenda mapenzi yake kila wakati, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yataanza kupiga hatua. Ndani ya muda mfupi utaanza kubadilika, kwa sababu anasema Bwana wa majeshi kwamba ataziondoa zile dhambi na uasi wako, hatavikumbuka, hatuweza kuvikumbuka. Inawezekana umekuwa ni fisadi kuliko kawaida, inawezekana umekuwa ni mzinzi kuliko kawaida, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una wivu, una kisasi, ni mtu ambaye ni muuaji, lakini hayo yote yataondoka leo ukiamua kuanza kuziandika sheria za Mungu kwako. Ina maana kama ni mchawi, uache uchawi. Kama ulikuwa ni unafanya uzinzi, acha uzinzi. Ulikuwa unafanya dhambi yoyote, acha. Ulikuwa na wivu, mnyang'anyi, mtu mwenye chuki, mtu usiye na upendo, mtu ambaye ni mwepesi kuwa na hasira. Hayo yote ukishayaacha, njia zozote mbaya ukianza kuziacha hata sasa hivi, Mungu anazifuta dhambi zako na kufuta uasi wako na kuanza moja kwa moja kufungua milango ya baraka na mafanikio kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba hakika utafanikiwa, hakika utastawi, hakika wewe ni mtu bora wa thamani kwa kutokea hapa duniani. Maisha yako Mungu lazima afanye jambo kwenye maisha yako. Leo nakutamkia baraka, nakutamkia kustawi, nakutamkia kufanikiwa. Nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara, nuru ya maisha yako itaangaza. Utukufu wa Mungu lazima ukuzukie. Na hakika chochote ulichokuwa unafanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, milango ya baraka itafunguka. Na lolote lile ambalo lilikuwa limekwama, kama ni madeni watu hawataki kulipa, watakulipa kirahisi. Kama kuna watu walikuwa wanakudhulumu, wanakuonea, wanakuibia, wanakufanyia kitu kibaya ambacho kimekuwa kikitesa maisha yako, leo naamuru kwa jina la Yesu Kristo kinaondoka na kuachia. Inawezekana ni muda mrefu magonjwa yamekuwa yakikusumbua. Inawezekana ni kwa muda mrefu matatizo chungu mzima yamekuwa yakikuandama, yakikufanya uzidi kunyongonyea, uzidi kukata tamaa, uzidi kushuka viwango na kupoteza mwelekeo. Hayo yote nayaamuru kwa jina la Yesu yanaondoka. Leo afya yako inarudi, maisha yako Rudi, uchumi wako unarudi, biashara zako zinarudi, matatizo yote, kila nzige na chuma ulete vinaondoka leo kwenye maisha yako. Leo utapokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea kuinuka. Utainuka na kuangaza, utakuwa mtu mkuu, utaushinda ulimwengu, utafanikiwa na kufanikiwa, utabarikiwa na kuinuka na kuangaza. Leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Sasa leo nataka tufanye jambo la baraka kama tunavyorejelea kwenye Isaya 10, Isaya sura ya 10 mstari wa 27 kwamba tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Leo nataka ulipo hapo, chukua mafuta yoyote ulionayo, tuyabariki. Anza kupaka kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Paka kwenye viganja vyako vya mikono, paka kwenye kipaji chako cha uso, paka kwenye utosi wako, paka kwenye kitovu chako, paka chini ya nyayo zako. Nataka nikupe uhakika, ukipaka hata na kwenye mabega yako, kwenye shingo lako, kila nira, kila mizigo, kila chochote kibaya kitaondoka usiku wa leo. Sasa amsha maji yako, mafuta yako, tuyabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwanao anaamsha maji na mafuta kwa jina la Yesu Kristo, na yabariki. Yameacha kuwa mafuta ya kawaida, yamegeuka kuwa ni mafuta ya upako. Pokea upako, pokea nguvu za Mungu, pokea utukufu wa Mungu, pokea kibali cha kimungu. Umekuwa mafuta ya upako, hauko mafuta ya kawaida tena. Utatumika kwa nguvu za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu. Utaharibu kila nila, utavunja kila ushirikina, utatangua kila ishara za waongo, utawapiga wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima. Utafanya maarifa ya watu wote wa giza kuwa ni upumbavu. Biashara zitafunguka, maisha ya mtu huyu yatafunguka, kibali cha Mungu kitakuwa juu yake na utukufu wa Mungu umekufungua, umebarikiwa, umetakasika, nyota yako imeng'aa, nuru ya maisha yako imeng'aa. Utafanikiwa kuliko kufanikiwa, umebarikiwa na kufanikiwa, milango ya mafanikio imefunguka. Kila siku, kila mahali na kila sehemu utakako kanyaga, utakako kuwa, patakuzalia utajiri na mafanikio. Utafanikiwa usiku, utafanikiwa mchana, utafanikiwa mashambani, utafanikiwa mjini, utafanikiwa njia panda, utafanikiwa hata tambalale. Kila mahali, kila sehemu, kila yeyote atataka kukutajirisha. Ulimwengu utainama mbele zako, watu wa dunia watainama mbele zako, na hakika wewe utainama mbele za Mungu. Pokea upako kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta umebarikiwa, mafuta umekuwa na upako. Utafanya kazi ya Mungu, utafanya kazi za Mungu, utafanya kazi ya Mungu na utaharibu kila kazi zote za giza. In Jesus name. Amen. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Pokea nguvu za Mungu, katembee kwa amani, katembee kwa ushindi, katembee kwa kibali. Fanya kila kitu unachokihitaji hapa duniani, kirahisi tu kitafanikiwa. Acha kulia, acha kuogopa, acha kuwa na wasiwasi hapa duniani. Maisha yako yameshabarikiwa. Na Yesu baada ya kufa msalabani alimaliza kila kitu. Kuogopa kwako ndo kushindwa kwako. Acha kuogopa, hakika Mungu anafanya jambo leo kwenye maisha yako. Asante sana. Mungu azidi kubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tembea kwa amani, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa nguvu za Mungu.